Ni zamu ya Travis Scott kuweza kuujaza uwanja wa FNB bana pale South Africa mara baada ya kuweza kufanya vizuri mtaalam Chris Brown kutokea Marekani bana kuweza kufanya vizuri kinoma kwa kujaza ule uwanja siku mbili mfululizo bana, uwanja ambao unachukua watu zaidi bana ya 94,736. Sasa mtaalam bana Chris Brown ye kwa siku mbili mfululizo aliweza kufanya maajabu kama hayo hapo katika uwanja huo wa FNB pale South Africa. So bana, sasa hapa ni tamu ya Travis Scott ambaye of course ameweza kuannounce kwamba bana atakuwa na ziara yake bana katika mitaa bana ya South Africa pale Circus Maximus hiyo bana. Sasa yeye bana anaenda kufanya show katika uwanja ule ule ambao aliufanya au alitumia Chris Brown bana kuweza kufanya show pale Johannesburg nchini Afrika Kusini. Sasa Travis Scott kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kutusanua na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuujaza uwanja huo na kuweza kufanya vizuri kushinda hata ambavyo alifanya mtaalamu Breeze kutoka Marekani. Sasa Julai 23 Travis Scott alitangaza kuja Afrika Kusini katika piramidi za ajabu bana za Gaza huko nchini Misri kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa albamu yake ambayo inaitwa Utopia. By the way, hakuweza kufanikiwa na waandaaji wa onyesho hilo ambalo linaitwa Live Nation kudai kupata changamoto ya utayarishaji wa show hiyo ambayo alishindwa kuifanya. Sasa mashabiki wamekuwa attention sana na kuweza kuona kama rekodi hii inaweza ikavunjwa na Travis Scott juu ya kile ambacho alikifanya Chris Brown kuweza kukusanya zaidi ya watu 94,736 kwa siku mbili mfululizo. Maoni yako ni yapi? Je, anaweza kafunika show ya mtaalam Chris Brown kutokea Marekani? Mimi naitwa Chris JR msanuaji, usiache kusubscribe bana na kuweka mambo sawa kabisa because we get a many stories show.